Ukizungumzia mziki wa Tanzania wa gospel na ukatuambia ama ukatuuliza swali kwamba ni msanii gani ambaye anafanya poa zaidi kwa sasa hivi katika nchi hii ya Tanzania na East Africa nzima, ni Christina Shusho ambaye kiukweli amekuwa na moto ambao haushikiki kimsingi. Angekuwa anafanya secular, huu ndo ulikuwa wakati wake wa kupiga hela sana. And actually naona hiyo kitu kwamba huu ndo wakati ambao ananufaika sana kwa kufuatiliwa sana na kazi zake, na hata subscribers wake wameongezeka, lakini pia viewers zake nyingi zimeongezeka, na watu wengi sana, sio secular, sio watu ambao wanaenda kanisani, sio watu ambao wako nje ya kanisa, wote wanajadili kuhusiana na Christina Shusho, ukizingatia namna ambavyo amekuwa akiiponya jamii kupitia hiyo huduma yake. What's going on? Wakati Christina Shusho akitamba hapa nchini Tanzania kwa scandal mob ambayo imetawala headlines tofauti tofauti za vyombo vya habari, muda huu huko nchini Kenya Christina Shusho pia ana trend vile vile na goma lake linaitwa Zakayo. Christina Shusho amezua mjadala nchini Kenya baada ya kuachia kionjo cha wimbo wake mpya kwa jina linaloitwa Zakayo, na baadhi ya Wakenya wamehisi kwamba wimbo huo unamhusu Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto, na baadhi ya Wakenya kwa dhihaka wamekuwa wakimtaja Rais Ruto kama Zakayo. So Bwana Ruto alipata jina la utani linaloitwa Zakayo kwa sababu ya kile ambacho alikianzisha, kwa maana ya mikakati mingi ya kutoza ushuru mpya hapo nchini Kenya tangu alivyochaguliwa kuwa rais mnamo Agosti 2022. Hilo limemfanya kutokupendwa na Wakenya wengi kimsingi. Wengi wanaona kuwa amesaliti ahadi yake ya kampeni ya kutetea maslahi ya hustlers wa Kenya walio wanyonge wa kifedha hapo nchini Kenya. So kwenye hii video hapo unaiona, huu ni msanii mchekeshaji Eric Omondi. Anaonekana hii video sijui hasa specific imechukuliwa upande gani, ni Tanzania ama Kenya, lakini kwenye video inaonyesha Christina Shusho anamkaribisha Eric Omondi, na Eric Omondi anachokifanya anaenda direct kwenye kumsihi kwamba hey, tumeimisi nyimbo ya Zakayo, and of course we know trend. Na huyu Eric Omondi amekuwa ni mmoja kati ya watu maarufu ambao wamekuwa wakienda against na Ruto, akiendelea kumsema vibaya kwa kusema kwamba ameshindwa kuongoza nchi na vitu kama vile pale. So kidogo kuna namna ambayo imemdiss rais wa hapo nchini Kenya William Ruto, na inaonyesha jinsi ambavyo wimbo unazidi kukick. Sasa tunajiuliza siku hizi gospel pia tuna kick and all stuff. Ni wakati wa Christina Shusho anautumia, tuone kwenye haya mabaya kuna mnufaiko gani na mharibiko gani ambao anaupata. Kimsingi hii inaitwa Let's Gospel, and don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment na habari kama hizi kutoka hapo nchini Kenya 254, lakini pia kutoka hapa nchini Tanzania 255 na UG, huko kote pia tunapatikana. Isaac Meryz, let me know unaona nini kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Thank you for watching as more as you can. Do not forget to subscribe one more time.
Na tunasimulia ngoma ya Zakayo sasa.
Ai, usiniletee maneno.
Hutaki maneno. Hutaki kipindi